Tunafanya kazi na Red Cross katika suala hili la uhamasishaji, Red Cross wakiwa kama wadau, tena wadau wakuu ambao wanatuwezesha sana katika eneo la kufikia jamii kwa kupata elimu kwa njia mbalimbali. Hasa tumepata sapoti kutoka Red Cross kuwa na vijana wanaojitolea ambao tuko nao tunaofanya kazi katika maeneo haya ya kwenye kata na mitaa yetu katika halmashauri hii. Lakini pamoja na kuwa na timu ya vijana wa kujitolea, tumekuwa na uwezeshaji pia wa kuwa na magari ambayo yana system ya mziki na elimu, tunasema kwamba hizo PA, Public Addressing System. Kwa hiyo na tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa awamu ya kwanza tuliweza kupata kwa kipindi cha mwezi mzima, na tulikuwa na magari manne, magari matano, lakini baadaye yalikuwa yanapungua kulingana na uwezo wao pia waliokuwa nao, lakini wameendelea kutusaidia na tumeendelea kufanya kazi kwa kushirikiana sana. Kwa hiyo kwa uwepo wao katika halmashauri ya manispaa ya Ilala imetuwezesha kwa kiwango kikubwa kufikia maeneo yetu ambayo tulikuwa tunakusudia kuyafikia, kwamba kata zote 36 na tuna mitaa 159. Kwa hiyo yote hayo tumeweza kuyafikia, lakini sambamba na kuwa na volunteers katika wao ambao wako chini ya Red Cross, lakini pia kwa upande wa halmashauri tuna watoa huduma wa kujitolea katika ngazi ya jamii, watoa huduma za afya ngazi ya jamii, ambao pia Red Cross walituwezesha kuwapatia mafunzo kwa ajili ya kusaidia pia katika sehemu swala la utoaji wa elimu kwa jamii. Sasa tukirudi kwa awamu hii ambapo tumefungua vyuo na shule za sekondari kidato cha sita, pia tumekuwa na Red Cross kwa msaada katika eneo hilo la jamii ya wanafunzi, hasa katika vyuo vikuu vya elimu. Na halmashauri ya manispaa ya Ilala tuna vyuo vikuu vinavyopata 16, na vikiwa ambavyo vingi kama saba ni vyuo ambavyo ni vikubwa, vina watu wengi, population ni kubwa ya wanachuo. Na vingine ni vyuo ambavyo vina wanachuo ambao wasiozidi 100, lakini kuna maeneo ambayo wanachuo wanafikia 10,000 kama IFM, kama MUHAS, kama CBE, kama DIT, tuna Kampala University, tuna Mzumbe University. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanahitaji nguvu ya ziada, kuwa na watu wa kutosha katika kutoa elimu, lakini pia kuwa na vitendea kazi ambavyo vinaweza vikafikisha elimu kwa watu wengi kwa wakati mmoja.
Ngoja vaa barakoa.
Kwa jina naitwa Rag Samuel, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala. Tunashukuru kwa msaada tuliopata kutoka Red Cross wa vipeperushi ambavyo vinaeleza njia mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Na mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi ninaahidi haya mabango yatawekwa kila sehemu na nitahakikisha wanafunzi wamefuata tahadhari hizi zote ili kuepuka janga hili la corona. Lakini pia ninawaomba mfikishe huduma hii katika shule zote na vyuo vikuu vyote, kwa kuwa haya mabango ni mazuri, yatasaidia sana kuwaepusha wanafunzi wanaoweza kuwa kwenye msongamano waweze kujizuia na ugonjwa huu wa corona. Asanteni.